Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Baba Paroko Msaidizi, waheshimiwa watawa wenzangu na walelewa wote, Mheshimiwa Frateli na wageni waliopo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi awali ya yote namshukuru sana Mungu kwa siku hii ya pekee sana kuwa na Baba Askofu kati yetu. Kwa kweli nafikiri hatukutegemea kama tungekuwa pamoja jioni hii, kula pamoja na kuburudika pamoja. Cha kwanza tunamshukuru Mungu, cha pili tunamshukuru Baba Paroko pamoja na msaidizi wake waliopanga hii ratiba iangukie siku hii ya leo tuweze kubaki hapa. Pamoja na kwamba alikuwa amepanga ratiba ya parokia kwa ajili ya kubariki makanisa na sakramenti ya kipaimara, lakini basi na sisi tukaweza kupenyeza ili tuweze kubaki pamoja na Baba Askofu, tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya jubilei ya miaka 125 ya jimbo na vile vile jubilei ya miaka 50 ya ukuhani wake. Wote tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa kupiga makofi. Jambo la pili, basi tunashukuru Baba Askofu kwa kuitikia mwaliko huu wa kukubali kubaki pamoja nasi jioni hii, pamoja na uchovu wa kukimbia huko na huko katika vigango vyote hivi ulivyovipitia, lakini ukasema kwa kweli niko tayari kubaki nanyi jioni hii. Tunakushukuru sana Baba. Tunatambua uchovu, lakini basi tunashukuru kwa kuwa umeitikia hilo. Tatu, tunamshukuru sana Mungu kwa neema ambazo ametujalia wanajimbo la Iringa, kwa imani tuliyoipata kutoka kwa wamisionari. Miaka 125 sio kidogo, ni miaka mingi sana, na tunaona matunda yake na mwendelezo wa matunda umekaa mpaka wapi. Kwa kweli tumshukuru Mungu sana kwa hilo. Pili, tunamshukuru sana Mungu kwa ukuhani wa Baba Askofu. Miaka 50 ya ukuhani sio kidogo, ni mingi sana. Wengine hapa sijui kama tutafika hata hiyo. Wengine basi tutakuwa tunasimulia. Kwa hiyo ni miaka mingi. Tunamshukuru sana Mungu na tunamshukuru sana yeye kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya jimbo letu la Iringa. Tunaona matunda yake. Tulivyokuwa hapo mezani tulikuwa tunajaribu kuangalia mambo kadhaa, kuona hata miito mitakatifu mpaka sasa. Kwa kweli jimbo la Iringa tumshukuru kwa neema ya pekee sana. Alikuwa ananiambia sasa kuna mafrateli 110 ambao wako seminari kuu. Ni neema ya pekee, majimbo mengine hawana. 110 mafrateli tu wakubwa, achana na wadogo hawa. Majimbo mengine wanasikia tu hicho kitu, ni kama ndoto fulani. Wengine wana watatu, wana watano, wana ngapi tu, lakini sisi 110 ni muujiza. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu kwa hayo mengi na matunda ya Wakristo. Alikuwa ananiambia pia idadi ya Wakatoliki ndani ya jimbo la Iringa imeongezeka kiasi kikubwa sana, ni kubwa, ni kubwa. Hivyo tunayo mengi sana ya kumshukuru Mungu kwa hayo. Vile vile basi, kwa namna ya pekee zaidi tunawashukuru wamisionari waliotuletea imani. Tuna jukumu kubwa mbele ya Mungu sisi kuendeleza umisionari kwa mataifa yote. Si wale tu waliotuletea sasa hivi. Sasa tumepewa jukumu sisi kuendeleza imani kwa wengine, na si tu kutoka nje ya nchi, ndani yetu, kati yetu, kwa maisha yetu. Tuwe mwanga kwa wengine, tuwe kioo, tuwe chumvi. Kwa hiyo basi tuzidi kumuomba Mungu hii neema tuliyoipokea na sisi tuiendeleze. Tunajua ni kwa neema yake tu tunaweza kuyafanya hayo. Jambo jingine basi ni washukuru sana wote wote walioandaa hafla hii ya kuweza kubaki pamoja na baba yetu jioni hii, waliotuburudisha, waliotuandalia mlo, tunawashukuru sana kwa yote. Nafikiri tuzidi tu kuomba neema na tunazidi kumwombea baba yetu azidi kujaliwa neema ya kuendelea miaka hii inayoendelea. Ni kama sasa ameanza tena upya maisha mapya. Amezidi kuchanua. Anazidi kupata wajukuu na vitukuu na vitukuu zaidi. Siku ile ya jubilei ile tuliona wale wajukuu waliomwimbia. Kwa kweli ni neema ya pekee. Kwa hiyo sisi tunazidi kumuombea azidi kuneemeka na kuendelea kumshuhudia Kristo kama alivyomshuhudia Kristo tangu mwanzo, aendelee tena kumshuhudia Kristo kwa maisha yake anayoendelea. Basi zaidi ya hayo, tunazidi tu kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunaweza kuimba wimbo walau tudue kidogo. Twilumba, twilumba,